Changie Michael, tu nataka tuende Kajiado, wanataka kuchangia ili mpate maoni yao pia, wao wanaipenda soka Kajiado, tusikie maoni yao alafu tuzidi kuzungumza.
Asante sana. Leo tunazungumzia masuala ya soka na hapa Kajiado nimejumuika na timu ya Kajiado FC ambayo inashiriki ligi ya NSL. Jumatatu watakuwa wanasafiri kuelekea kule kaunti ya Kwale ambapo watakuwa na mechi ya tano kama sijakosea, lakini hamna haja niandikie mate, nitawahusisha leo kwenye mada ya leo ambapo tunazungumzia swala la soka humu nchini. Labda tukianza na wewe, tueleze ungependa nini ifanywe ili kuimarisha soka humu nchini?
Wakuja waangalie, waanze mpira ianze kwa hapa chini, juu sisi kufika hapo juu imekuwa ngumu sana. Kama sisi saizi unaweza pata kuna wachezaji hawako, sio tuko wachache, wengine wameenda kazi, ndo at least timu ipate kitu. Juu tukikaa wote hapa inakuwa ngumu, hapa maisha ngumu, timu haina yeni sponsor hatuna, tunang'ang'ana tu hivyo.
Unapata wachezaji ni wengi, talanta ziko, wana skills, lakini sasa unapata kijana anacheza mpira hapa County League, anafika anapika Division 1, Division 2, inaishia pale mpira, maana hajapata ile sponsorship ya kumpandisha pale juu. Unapata wakati mwingine timu ziko kule juu kama za National League, that is, zenye zinacheza kule KPL, but unapata kuna mchezaji mwenye anacheza huku NSL anaweza fit in sana kule juu, lakini changamoto ni kuwa hajapata bado yule mfadhili ambaye atampandisha pale juu aweze kucheza soka yetu.
Pia anatakana kocha akipewa timu apewe nafasi ya kusafiri Kenya mzima. Talanta iko all over Kenya, kila mahali kuna talanta. Unaweza enda Moyale upate mchezaji, unaweza kuja Kajiado upate mchezaji, unaweza enda Narok bado upate mchezaji, si kuchukua wale wa Nairobi peke yake. Problem ni moja tu, kama kungekuwa na wafadhili hizo match fixing asingekuwa. Tunaomba tu wafadhili wajihusishe na hii mchezo na match fixing, hizo story itakuwa tumesahau.
Ni makochi wengi pia wameondokea hii ball kwa academy level kwa sababu ya kukosa equipments, challenge mingi, so unapata mara ya mwisho yani ni vijana wanachukuliwa wakiwa washafika wakubwa, unaona inakuwa ni noma sana. So tuna hope pengine county government na serikali pia zita come on board zisaidie academies.
Ila hata sisi pia kama mashabiki tunataka kuona ujuzi, tunataka kuona kandanda ikichezwa, mpira wa tikitaka. Sisi kama mafans tukikuja ama mashabiki tukikuja kwenye uga kuwatch game, tunataka kuona game, yani tunataka kusisimuliwa na game venye inacheza, hiyo pressure, hiyo kufunga, hiyo kucelebrate. Those are the things ambao sisi kama mashabiki tunataka tukikuja kwa stadium tunaona. Tungependa kuona stadium za mashinani pia ikuwe improved because hatuwezi cheza mpira kwa shamba. Definitely tunataka stadium. Na stadium pia sisi kama mashabiki tunaweza taka kuona kama stadium iko fully equipped.
Tumesema na wachezaji, wakufunzi na vilevile mmoja wa mashabiki hapa Kajiado, na kama ulivyowasikia wanazungumzia changamoto chungu nzima ambayo inaandama tasnia hii ya soka, lakini kile ambacho wamependekeza ni kwamba serikali iweke mikakati ya kuhakikisha kwamba timu hizi zinapata nafasi na vilevile inapata mazingira mazuri ya kuchezea soka ili kuimarisha soka, vilevile mashabiki waweze kuunga mkono soka humu nchini. Kutoka hapa Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Na Robert Masai naona anajaribu kupepeta mpira pale na.